Haya mambo yamezungumzwa na ni hot issue ambayo sasa hivi ndio iko kwenye jamii, kwamba mbona wewe unataka kusema hawa nia ya kuchagua watu kuwaingiza kwenye serikali yao sio nia mbaya, sijui tumeelewana. Nia inaweza kawa nzuri mzee ya jambo lolote, lakini implementation ya hilo jambo ndio huwa saa ingine analeta ukakasi. Mimi sijakataa kwamba mtoto wangu sitaki aolewe, lakini mimi pengine kikubwa nitachohitaji ni heshima yangu tu kama mzazi, kwamba nimepewa notice angalau kama bana, sisi huyu binti yako tunataka awe na mwenzie huyu mwanangu, aingie kwenye familia yetu huku, aje akafanye production huku, si tunaendelesha vizazi. Hakuna mzazi atakataa. Nafikiri unanielewa ninachosema. Lakini mtu akija tu Afrika na nyacho anabeba hivi, mnamuita nani? Kicheche. Hapa inaleta ukakasi kidogo. Sijui unaelewa. Wewe utaridhika? Haya, tukae kimya. Sio mimi nalalamika. Wale waliomlea yule mama, umeona wamefanyaje? Wameridhika? Unaweza kusema unaona wivu. Nani amekwambia hakuumbwa akawa na wivu? Wivu ni sehemu ya maisha ya ubinadamu. Ni mimi sijatahiki kwa nimezaliwa, ni mimi nimepewa, ni vitu nimekuwa granted na Mungu mwenyewe. Ukinifanyia kizuri nafurahia. Wewe ndio uliumba furaha. Wewe ndio umeumba kukasirika. It is a natural issue. Approach ndio watu wanalalamikia. Naamini na hakika nimesoma soma usiku, wanafungua kwenye mitandao. Chama kile wanalalamika. Na usipoangalia itatokea leadership crisis. Huyu mteuliwa mwenyewe ema ni kwa sababu ya hali yake, economic status yake ya maisha, huwezi ukajua. Sisemi kwamba alikuwa labda hajiwezi, lakini inawezekana kwake yale akaona ndo maisha ya hali ya juu zaidi kwake, sio? Au ndo bahati yenyewe imetokea. Hata ndugu zake wengine pengine hapa anaweza akatokea mmoja asema, dada ulivyofanya sivyo, ungemwaga baba, mngekaa naye baba ukamjulisha kwanza, si ndio? Nafikiri unanielewa ninachosema. Mimi kwa mfano nimeshaieleza, akini approach, sababu huu uteuzi mtu asikudanganye wala msimpe rais maneno yote hayo. Saa nyingine mtakuwa kama mnamuonea, na yeye mwenyewe pengine anajivika makoti ambayo sio saizi yake. Unaona? Maka yeye mwenyewe ndo ameongea, mimi nimemsikia. Sawa? Kwamba kwani mimi hata nilimuuliza wewe mtu, mimi nilisema tu nakuchagua. Lakini rais, wewe uone hapo kama kuna ukakasi. Sio ukakasi huo. Huo ni ukakasi huo. Huyo kwa nini utuambie hivyo kwamba wewe ulikuwa unaweza kufanya lolote tu kwa mtu? Huyo sio ng'ombe wako. Huyu ni ng'ombe yuko kwenye kundi jingine. Ndio wewe ni overall. Wewe mzee huwezi tu kuambia wewe njoo huku nyumbani. Hapana mzee, ana mumewe. Yaani hiyo ni norms za ustaarabu wa kawaida wa watu kuishi. Si ndio? Na Watanzania tumeishi kwa ustaarabu. Kwa hiyo mimi kwa mfano nasema Hashim, na wewe nakutaka uje huko. Unaona ungeongea sana, labda atasema labda kapenda au ndo hapendi. Mimi sio kusema lazima kila kitu ninachosema mimi hapendi, lakini na mimi naitakia nchi yangu mema. Sasa kuna kundi limeshajiona kama sisi ndo tunaitakia nchi mema. Sijui unanielewa? Hawa wengine hawa sio hawaitakii nchi mema. Sasa wewe uone kama hicho ni kiburi tu. Kwanza unawaamua wenzio ni absentia, unawahukumu for no good cause, na haujawahi kuwapa hizo nafasi, hawajawahi kupewa wakavuruga. Sio? Wako watu wangapi tunajua walishapewa hizo nafasi za kuongoza serikali yetu, wamevuruga sana. Wengine bado ni mawaziri, wanahamia kiti hichi, wanahamishiwa wizara ile, wanahamishiwa hivi. Tunao, lakini tunaendelea kuwa nao, tunavumilia, labda wanajifunza, watabadilika. Lakini sasa hivi kuna mtindo umezuka kwamba sisi ndo tuna uzalendo, sisi ndo tuna... Mbona nyinyi mna kiburi? Si kiburi hicho. Ni nani amekwambia yeye ndo anataka achukue mawe yavunje nchi? Nani? Nani? Watu wenyewe hawa walivyolelewa unatuona sisi. Wao msifanye mikutano. Ndio maana nakwambia rais, katiba hii kwake haina maana yoyote. Haina, kwa sababu yeye is above the constitution. Anafanya lolote analotaka. Nimesema mimi kwenye utawala wangu, na siku hizi haitwi uongozi, utawala. Utawala wangu sitaki. Nani? Kila mtu akitaka askari wanaandaliwa. Mbona mnafanya mazoezi ya kupambana na watoto wako nyumbani? Wewe ulishaona mzee anafanya mazoezi ya kupambana na mwanae? Kwa hiyo mimi nachosema, kama mimi napewa hiyo nafasi, Kama taratibu zimefuatwa. Mimi ni mtu niko kwenye kundi lingine, si ndio? Hili kundi ndio limenipromote mimi mpaka serikali kaniona. Hawa ndio wameniweka hapa kwenye hicho kiti. Yule mama kile kiti hakuwa amejiweka yeye, si ndio? Na kabla ya pale kwenye kile kiti ni mwenzangu, tumegombea wote wakati tunahangaika kufanya jambo letu la kikatiba la kugombea. Umeona, tumetembea wote. Hakuwa na umaarufu ule alionao baada ya wale kumpa ile nafasi. Kwa hiyo hawa hawana maana. Wewe huoni kama muone tu wale kijana hata mwenye ule anajiita kiongozi mkuu. Umejipa jina yeye ni kiongozi mkuu wa chama. Unamwona alipigwa na butwa. Sasa inakuwaje, mbona yule amenyakuliwa anaondoka? Si ndio? Na huyu aliyenyakuliwa angalau yeye ange concede kwamba basi jamani, mimi nakimbilia kwamba kwanza huku kwenye kundi langu la mzee. Jamani, huku nimeitwa na nini, nimejua yule ndio kiongozi wetu wa nchi na nini, sasa jamani mimi naomba niachie kwanza niende. Angalau tumeongea. Lakini naambia ngojeni kwanza mimi niende kule alafu ndio nitawajulisha nini. Kwa hiyo hao watachekelea. Kuna furaha hapo. Pale imeachwa huzuni. Na mtu huwezi kuwalaumu, mwingine ataleta maneno yani very childish. Oh, anamuonea wivu. Oh, wivu ni nature ya binadamu. Sawa? Wivu ni nini? Ni asili ya mtu. Watu wana tabia za kuona na yeye kile kitu labda angepata yeye, au anaona labda huyu amefanikiwa hiki, ni kawaida. Lakini si hatuzungumzii hilo kwamba serikali ya Amerika imekuja imesema tu sisi huyu mama Tulia tunamchukua na kwenda kuwa balozi, kuwa mwakilishi wa Marekani Umoja wa Mataifa. Vipi Tulia? Mimi nimechukuliwa huku mzee. Wewe unataka mimi nisifaidi? Wewe unaona inaingia akilini? Rais wetu hapa tabaki mdomo wazi. Sasa mbona hao hawajatuuliza? Wale si wana nguvu. Kwani hapa kuna ubishi wa nguvu au kutokuwa na nguvu? Ndio issue. Issue ni culture. Issue ni respect to other people. Maisha yanajengwa hivyo. Kwa hiyo mimi pengine ningekubali, it depends, nasema. Kama nitaona labda kule nikiwa kule nitapata exposure zaidi na hainifungi mimi, pengine kwenye chama changu naweza kuendelea kutoa mchango, si ndio? Au kifikia wakati wangu wa kugombea tena naweza nikatoka bila kuathirika, nikarudi kwenye chama changu. Sasa huwezi kutoka tu, maana ukitoka, kwa mfano yule mama vurugu aliloliacha pale, akitoka wakati umefika uchaguzi, hebu niambie wewe, wale watamuadmit tena wampe ile nafasi? Nakumbuka wewe, watu wengi wamepewa nafasi bungeni ambazo ziko kwenye constitution yetu, ambayo mimi nitaendelea kuwa na uhuru wangu wa kutoa maoni. Pale utakuwa na maoni tena? Anakuuliza wewe, majibu wewe ndio unipe. Wewe pale una maoni tena? Yule hana maoni. Mimi sina shida sana hiyo. Lakini kama ni kwa sababu ile ni nafasi ya wananchi ya kutoa maoni freely. Tumeona hapa James alipewa ile nafasi, he was talking freely. Na wananchi walipokwenda kwenye uchaguzi wakaona huyu kweli ni mkombozi, anatutetea. Siwezi kwenda pale nikafungwa mdomo na kufuli. Na Mheshimiwa Rais spirit yake umeiona anavyoeleza yeye mwenyewe kwamba mimi siwezi kuchagua mtu mahali ambapo mimi siwezi kumcontrol. Si ameongea wazi? Kwa hiyo unaona yeye intention yake ni kutaka kukutumia wewe kwa vile anavyotaka yeye. Kama yeye amekosea na wewe mnafuata, kama gari litaingia kwenye mtaro mtaingia wote. Wala usimwambie mzee huku gari linaenda siko, si atakuondoa. Mimi sitaki kama ni hivyo. I cannot, you cannot dismiss me. Unani silence kwa nini? Kitwanga pale ameongea bungeni, kawaambia sasa mimi naona ninapumua, niko huru, si ndio? I can even express my opinion. Sawa. Na usije ukashangaa utawala huu tulionao kama wanavyoita wenyewe, ambao ni terror, una terrorize watu, sawa, ni oppressively. Umeona vitendo vingi vimetokea hapa, vurugu kubwa nchini, huyu anapewa madawa ya kulevya, huyu anaambiwa ameongea uchochezi, huyu hakuna kitu chochote kimetokea, nothing. Lakini inakuwa zogo kubwa, kinakuzwa.
Hofu zinaingia kwa watu, watu kila saa wako kwenye matv, leo atasemaje yule? Hatutaki hivyo. We want to have our peace of mind. We want to be in a tranquility manner. Tuishi kwa furaha. Hata kama mfukoni hatuna kitu, lakini tuwe huru. Sijui tunaelewa? Tukimwona rais wetu tufurahi kumuona, sio tumdanganye. Unakuta wale watu wanatoa nyuso zao kama vile wanafunua midomo, lakini not from their heart. Hatutaki hivyo, kwa sababu hayo tulishapata sana tukachoka. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo mimi sisemi kwa katiba hii, sawa, rais anaweza akachagua mtu yoyote, wala we mke mwenye mke hatakushauri. Simona mwenyewe. Yule mama bahati nzuri yeye sijui walishakuwa hawana damu nzuri na wakina baba. Unaona hata wakimwandika sio, anaitwa Miss. Kwa umri wake ule umisi na yeye si kitu tofauti. Ina maana watu wameshindana. Sisemi kwamba nini, lakini ndio wanavyomuaddress, si ndio? Sasa ukishaona binti mwanamke umri huu fulani haelewani na mtu yoyote, sasa uone hapa kuna tatizo. Hapa kuna tatizo. Sisemi, sitaki kuingia sana kwenye hiyo aspect, lakini ndio this is how they address you. Sasa chukulia kwa katiba yetu ilivyo, rais anaweza akaamua kama alivyokishawaonyesha watu, sio without consultations na mume wa mtu na mke wa mtu, akasema tu mimi nimeshakuchagua njoo huku. Unaanzisha crisis ndani ya nyumba. Hizi familia watu ni maskini. Iwe mama ataona mimi nataka mimi sipati na faida hiyo, nakwenda kuwa mkuu, nakwenda wizara fulani, nimechaguliwa na mheshimiwa rais. Sasa wewe unataka nikuage nini? Si unaona ni crisis tayari. Hii nyumba itakaa salama? Ndio haya yanatokea.